Na hata kama siasa inaweza badilika,
Yes.
ya kwamba Rigathi Gachagua ni naibu rais wa Kenya itakuwa kwa historia ya Kenya na ni jambo la kujivunia sana, na haingewezekana bila usaidizi na kuungwa mkono na watu wa Bonde la Ufa. Kwa hivyo mimi nataka niambie wananchi wetu, wapendwa wetu katika Bonde la Ufa, ninawaenzi, ninawapenda na niko na shukurani kubwa sana kwa ile nafasi walinipatia ya kufanya kazi. Hilo swali umeniambia, hiyo maneno imekuwa ikiongelelewa sana na wabunge, na mimi kujua kwangu Wakenya wakiwemo wengi sana kutoka Bonde la Ufa walipatia Rais William Ruto na mimi kandarasi ya miaka 5 tuwafanyie kazi, na hiyo miaka 5 bado haijaisha.
Yes.
Na kwa hivyo wabunge nao walipewa kazi yao kwenda kufanya pale katika bunge.
Yes.
Rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wake wamechaguliwa na Wakenya. Sisi, mimi na President William Ruto, tulichaguliwa na watu milioni 7,200,000. Kusikia ati wabunge 200 wanaweza kusema yule kiongozi alichaguliwa na watu milioni 7 hafai, hilo ni jambo la kushangaza sana. Na hasa nikiangalia mimi ninahuzunika sana, kwa sababu nikiangalia ile ahadi tulitoa kwa Wakenya wakiwemo watu wa Bonde la Ufa, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya kupeana title deed, mambo mingi sana tuliahidi, na mambo hayo mengi hatujatimiza.
Yes.
Wananchi, supporters wetu na Wakenya wengine, hata wale wakupatia sisi kura, wangali wanangoja. Tunapoongea leo, hiyo ndio jambo la maana, kufikiria ni nini tutafanya ndio zile barabara zikiwa zimeanzishwa zikasimama katikati zimalizike.
Yes.
Ni vipi watu watapata stima? Ni vipi mashule yetu itarekebishwa? Hilo ndio jambo la muhimu. Mimi sifikiri Wakenya saa hii ati ile mambo wameweka kipaumbele ni vile Rigathi Gachagua deputy president atafukuzwa aende nyumbani, na Wakenya hawa wajui makosa yake ni gani. Wakenya mimi nikiwasikiza, kwa sababu mimi ni mtu ya kusikiza ground, wanasema sisi tunataka kufanyiwa kazi, tungetaka viongozi wetu wote washikane vile tuliwachagua, watufanyie kazi ambaye iko mbele yetu. Kwa hivyo mimi sina uwezo ya kushawishi vile wataambiwa na wananchi waende wafanye hivyo, kwa sababu inatakana ikuwe namna hiyo. Kwa hivyo niseme hili jambo limezungumziwa sana, mimi naona kwa magazeti, naona kwa maredio.
Yes.
Mimi niko tayari. Najua mimi ni mwanaume, mimi ni chuma ya zamani, na ile mambo yote tumepitia, yale tulipitia tukimsaidia Rais William Ruto akiwa na matatizo mengi, ilikuwa magumu sana, na mimi nilivumilia mambo hiyo yote kwa sababu mimi nikiamua jambo nafanyanga mpaka mwisho.
Maybe umesikia.
Yale ambayo tulipitia wakati huo, hasa mimi na familia yangu, ilikuwa magumu sana. Kwa hivyo kama Mungu amepanga pia katika hii kipindi cha Rais William Ruto akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, nipitie kwa makali hata kuliko ile nilipitia wakati ya Rais Uhuru Kenyatta, pia hiyo itakuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mimi siwezi pingana naye.
Yes.
Tutangojea ile takuja, tuone vile takuja, vile taenda, uamuzi wao, kwa sababu hao ni wengi, wakiamua hivyo ndivyo wanataka. Sisi nasema hewala, kwa sababu hakuna njia nyingine.
Na Mr. Deputy President, kumekuwa na sababu kadhaa, karibu sababu tano ama five grounds for the impeachment yenye tunasikia wanaweza table in parliament kesho. Maybe umeweza kusikia those allegations and maybe what is the
Mimi sijui kwa sababu sijaona hizo.
kama moja wanasema ati ulijaribu kupindua serikali ya President William Ruto kutumia mambo ya Gen Z demonstrations.
Yeah.
Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Unajua ndugu yangu, Wakenya ni watu werevu sana.
Yes.
Rais William Ruto yeye ndiye alituambia kila siku wajinga waliisha Kenya. Hakuna wajinga wamebaki Kenya. Rigathi Gachagua ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya chini ya President William Ruto.
President William Ruto na mimi tulichaguliwa tiketi moja. Tuko presidency. Yeye akipinduliwa, mimi napinduliwa naye safari moja. Niseme ya kwamba Wakenya walikuwa hapa. Mambo ya jinsia hakuna mtu hajui. Ilikuwa huko Eldoret, ilikuwa huko Bomet, ilikuwa Kericho, ilikuwa Baringo, ilikuwa Nakuru, ilikuwa Turkana, ilikuwa 35 counties. Na hakuna mtu hajui ya kwamba mambo ya Gen Z ilikuwa ile inaitwa spontaneous.
Yes.
Ni Wakenya na hasa vijana wetu walikuwa wamekasirika na ile mambo ya finance bill na gharama ya maisha, na hiyo maneno ikajitokeza, na kujaribu kuchukua lawama kuwekea mimi ni makosa, kwa sababu hiyo njama imepangwa, kwa sababu watu sanaa ya bonde la ufa wanauliza wananchi ya kawaida, kwa nini Riggy G anapigwa, kwa nini anadhulumiwa?
Yes.
Sasa lazima sababu itafutwe ile inaweza kasirisha wafuasi wangu katika bonde la ufa, na ile sababu imeonekana mzuri sana inaweza kasirisha wafuasi wangu katika bonde la ufa ni kusemekana ati sisi tulihusika kwa mambo ya Gen Z. Gen Z ni watoto wetu, na mimi nilisema wasikizwe, na waliposikizwa mambo ikatulia. Na yale maneno ambayo walikuwa wamelete ni mambo ambaye pia hata sisi tulikuwa tunaona inastahili kusikizwa. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema tupatie Wakenya heshima. Kama huna sababu ingine ya kumwingilia naibu wa rais, kama iko shida ingine useme ni gani, lakini kujaribu kumwekelea maneno ya uongo, na ni maneno ambaye ni ya kuhuzunisha sana, ya kwamba siku nilikuwa namsaidia Deputy President then William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, nilikuwa mimi naekelewa mashtaka ya uongo nikimsaidia. Sasa tena imerudi Rais William Ruto akiwa kwa kiti, ati mimi tena niwekelewe maneno ya uongo ya kunihujumu mimi. Lakini mimi na muamini sana Mwenyezi Mungu, na mimi na mke wangu tunaomba sana na watoto wetu, na mambo ambaye iko ambaye inaendelea ukweli wake utakuja kujulikana. Lakini mimi ningeomba kama itawezekana, kama Rigathi Gachagua atawekwa kwa msalaba,
Yes.
asiwekwe na wabunge kutoka bonde la ufa, kwa sababu iko swali watu wa kwetu nyumbani wanauliza, watu ya Mount Kenya wananiuliza, wewe mtoto wetu ulisimama na Rais William Ruto akiwa katika shida mingi sana, ukateswa, ukaumizwa, lakini ukakaa kidete, na sisi ukatuzungumzia na ukaongoza wabunge wengine kusimama na Rais William Ruto.
Yes.
Imekuwaje naibu wa spika ameita mkutano kusema wewe lazima ufukuzwe uende nyumbani, na yeye mwenyewe atasimamia katika bunge na kuhakikisha umefukuzwa? Wananiambia watu ya nyumbani, kama lazima Rigathi Gachagua afukuzwe, si hao ndugu zetu na dada zetu wa Rift Valley wangekaa kando, kwa sababu siku walihitaji sisi kabisa, kulikuwa kimeumana, wako kwa matatizo, wako kwa shida, mtu yao wako chini.
Yes.
Sisi tulisimama na yeye na wabunge wetu wakati huo, hakuna alimtia alama Rais William Ruto. Wananchi wote wa Mount Kenya walisindikishwa na Uhuru Kenyatta, waachana na William Ruto, wakakataa. Sasa watu ya nyumbani wanauliza, hawa ndugu zetu na dada zetu tulitengeneza urafiki na hawa, ni mwaka miwili tu, mbona hao ndio wako kipaumbele
Mr. Deputy President, umeongelea sana President William Ruto.
ya kuumiza wewe?
Sijui msimamo wake ni upi kwa hii mambo ya impeachment.
Mimi
Maybe umeongea na yeye kuhusu mambo ya impeachment.
Rais William Ruto siku nilimuuliza hiyo maneno, nilisikiza kwa umbali, alikanusha na akanihakikishia ya kwamba hawezi kubali maneno kama hayo. Lakini sasa ile kitu inashangaza ni ya kwamba wabunge wa Rift Valley ndio wako kipaumbele kuchukua masignature kusema wanataka kunifukuza kwa kazi. Na watu wa Mount Kenya wanauliza, wewe mtoto wetu ulituambia hukuandikaniana chochote na Rais William Ruto kwa sababu unamwamini na unaamini watu yake. Imekuwaje Rais Uhuru Kenyatta alipatia yeye nafasi mwaka 5 afanye kazi bila kusumbuliwa? Imekuwaje wewe mwaka 2 umeanza kupata matatizo? Lakini ile inawakera sana sana ni kwamba wabunge wa Rift Valley ndio wameshika shoka ya kunipasua kichwa.
Je, unaona kuna msukumo from president?
Wanauliza, mimi sijui sasa, ni hilo swali tu because na wameniambia niulize watu ya Rift Valley.
Yes.
Na swali watu wetu wanauliza ni hii, wanasema ile itatokea ni sawa, sisi tutakubali kwa sababu sisi hatuna uwezo.
Yes.
Kiti yako ni kidogo, rais ndio wako na nguvu, wabunge rais ndio wako na hawa. So watu wa nyumbani Mount Kenya wanasema bas, kama ni hiyo, sisi ni wanyonge, sisi hatuna chochote tunaweza kufanya.
Na asante, napeana usukani kwa mwenzangu.
Lakini swali mimi nataka niulize jamii yetu ya Wakalenjin, sisi tulimwamini President William Ruto. Mimi nilikubali kumuunga mkono na watu wetu bila kuandikania chochote, kwa sababu sisi ni watu waaminifu.